Inafungamana na sekta ya utalii ama kuondolewa kwa marufuku katika baadhi ya maeneo ya pwani. Sekta ya utalii imepata afueni kubwa baada ya Uingereza kuondoa marufuku iliyotaka raia wake kutozuru kaunti za Mombasa, Kilifi na hata Lamu pamoja na Kwale. Washikadau katika sekta ya utalii wamelipokea tangazo hili kwa furaha kuu na kuyataka mataifa mengine kuiga mfano huo.
Kwa takriban kipindi cha mwaka mmoja uliopita, sekta ya utalii imekuwa na wakati mgumu kufuatia ilani iliyotolewa na taifa la Uingereza ikiwakataza raia wake dhidi ya kuzuru Kenya kwa kigezo kuwa taifa hili si salama. Itakumbukwa kuwa taifa hili limekuwa likitegemea pakubwa shughuli za utalii hasa kutoka kwa raia wa Uingereza ambao huzuru kwa wingi taifa la Kenya, na punde tu ilani hiyo ilipotolewa iliathiri pakubwa kaunti za Mombasa, Lamu na hata Kwale.
That the Foreign Secretary has agreed to lift the travel advice on Mombasa. And we think that is exactly the step in the right direction. But the way to keep those travel advisories at bay is to work together on security.
Lakini habari za hapo jana kuwa raia kutoka taifa hilo wanaweza kutembelea kaunti hizi zinazotazamiwa kama kitovu cha utalii zimepokelewa vyema na washikadau.
No doubt there are some positive measures that have been taken by government on security. I think we've seen a lot of reshuffles within the security sector, which means that the government has taken it seriously.
I believe Britain is capable of meeting Kenya midway in our efforts to fight insecurity and terrorism, and by so doing, giving the way for the much desired lifting of travel advisories. And I should say thank you very much to the British High Commissioner for having actually done so today.
Ni swala ambalo katika hafla ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Malkia wa Uingereza, balozi wa Uingereza humu nchini alilizungumzia na kuahidi kuisaidia Kenya katika vita dhidi ya ugaidi vilivyopelekea wao kutoa ilani hiyo.
That is why we support him in the essential fight against graft and why he was right to call for a community-centered response to tackling radicalization. The UK has learnt the hard way that it is communities that beat terrorism.
Washikadau hao pia waliomba mataifa mengine ya bara Ulaya kuondoa ilani hiyo wakati ambapo wanapania kuendeleza kampeni ili kuboresha sekta ya utalii katika kipindi cha Julai hadi Septemba ambapo Kenya hupokea watalii wengi humu nchini. Mary Kilobi, KTN Leo.